Karibu sana, bado tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini taarifa ambazo tunaendelea kukujuza ni kuhusiana na kutupiana kwa maneno baina ya BM3 ambapo ni Bernard Morrison, lakini pia na msemaji wa Yanga ambaye alishawahi kuwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Katika ukurasa wake wa Instagram, BM3 ameweza kuandika kuhusiana na maneno ambayo naweza kuyanukuu kwamba niliondoka Yanga wakati tukiwa hatuna maelewano na bado hatuelewani. Sijawahi kusema chochote kibaya dhidi ya klabu au dhidi ya Antonio Nugaz au mashabiki. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wakinilisha, kunipenda na kunihudumia vizuri mara nyingi, hivyo siwezi kuwakosea heshima kwa sababu nina matatizo nao. Hiyo ni heshima na ni busara bro. Kamwe using'ate mkono unaokulisha au uliokulisha. Kabla kuna msemo unasema busara ni kawaida, lakini sio kwa watu wa kawaida. Ni ushauri kwako kaka mkubwa. Ukweli unauma, lakini usiumie. Let wisdom lead, not your stomach. Lakini hayo ilikuwa ni maneno ya BM3 akiwa anamaanisha kumweza kumjuza au kumweleza ambaye ni Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuwepo kwa maneno mengi baina yao na kutupiana maneno kati yao. Lakini Haji Sunday Manara na yeye huwa sio mnyonge, huwa pale ambapo anapata nafasi ya kuona kile ambacho kimeandikwa kwa kumjuza yeye, basi na yeye huwa anajibu. Na yeye katika ukurasa wake wa Instagram akaweza kuandika hivi, akamtag BM3 ambapo ni Bernard Morrison na kuweza kuandika kwamba ningependa kujua umewahi kunisikia mimi nikiongelea kuhusu viongozi wako? Je, ni dhambi mimi kuwasifia viongozi wangu mwenyewe? Mara ngapi nimekusifia wewe hata wakati hukustahili? Nimekutukuza kukusifia kila mahali, hata kwenye matukio yako machafu. Nilikuwa upande wako hata pale ulipokuwa haupo sahihi. Kwani nisiwasifie viongozi wangu? Kwa nini nisiwasifie viongozi wangu? Tafadhali usilete ujinga wako hapa. Kama huwezi kujihusisha na mpira, unaweza kuja kujiunga upande wetu. Haya yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara wakati akiwa anamjibu kile ambacho ameweza kukizungumza Bernard Morrison mara baada ya kuwepo na mitafaruko ambayo ipo baina yao kati ya hao watu wawili mara baada ya BM3 kuweza kumwandikia Haji Sunday Manara maneno hayo katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye Haji akaona si vibaya kumjibu kutokana na kile ambacho ameweza kukijibu. Basi walimwengu walikuwa na mengi kuzungumza mara baada ya kuona hayo ambayo yanaendelea baina ya Haji Sunday Manara pamoja na BM3, wengine wakiwa wanasema ni kweli anachokizungumza Morrison kwamba usitukane yule ambaye alishawahi kukulisha. Wengine wanasema Morrison, hayo hayakuhusu, hayo ni mambo ya watu wakubwa na waachie hao hao. Na sisi tutasemaje? Basi tuandikie maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati ya Bernard Morrison pamoja na Haji Sunday Manara. Anachokifanya Haji ni sahihi ama anachoshauriwa na BM3 ni sahihi zaidi, tofauti na kile ambacho anakifanya Haji Sunday Manara? Tuandikie maoni yako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kututembelea kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kuzipata taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.